Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, Chaku ya Christian Bella, project mpya ambayo ameiachia, lakini pia amepata shavu mtu mzima King Kiba, mzungumzia Alikiba kwenye ngoma hiyo mpya ambayo wame launch video, kwa maana ya kuweza kutambulisha video na imetoka rasmi. Sasa kupitia project hiyo ambayo imetoka, of course Christian Bella tunafahamu vile ambavyo amekuwa anafanya kazi zake. Kazi zimekuwa ni nzuri na ni miongoni mwa wasanii ambao wanatisha sana ukizungumzia kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Of course Tanasha Donna pia ameendelea kutajwa kuhusiana na project mpya ya Christian Bella pamoja na mtu mzima Alikiba. Kwa nini ama imekuwaje tena Tanasha Donna anahusishwa kwenye hii project mpya ya Christian Bella, lakini pia vitu vingine ambavyo nitakumegea hapa amevizungumza mtu mzima Christian Bella kuhusiana na yeye pamoja na mahusiano kati yake pamoja na mrembo Tanasha Donna. Join na timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information hizi na mastori mengine kibao ambayo yapo kwenye trendi Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple subscribe, then baada ya hapo una kliki alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kuturn on notification na vyote ambavyo vitakuwa vinaendelea, kwa maana kwamba kila ambapo nitakuwa nimeweza kuchapisha story mpya, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nayo kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia, iwe ni simu ama iwe ni laptop, vyote fresh fresh, mambo yanakwenda vizuri, ama tutakuwa nafikiwa na taarifa zote wote kwa ukaribu zaidi. Christian Bella pamoja na Alikiba wameachia ama wametambulisha ngoma yao mpya, kwa maana ya kazi mpya ambayo wameifanya kwa mara nyingine tena, kwa maana Alikiba amekutana kwenye kazi nyingine kwa mara ya pili na Christian Bella, kazi ambayo ameipa jina la Chaku, azungumzia Christian Bella na amejaribu kuweza kuweka wazi kwamba maana yake ni nini, na amesema kwamba Chaku anamzungumzia mtoto wa kike. Ndivyo ambavyo amezungumza na kusema kwamba amekumbuka wakati wakiwa wadogo na vitu vingine vingi ambavyo amevizungumza kuhusiana na project yake hiyo mpya. Lakini pia kwa nini Christian Bella once again amemtumia tena mtu mzima King Kiba, anamzungumzia Alikiba kwenye project yake mpya. Bella anasema kwamba kazi ambayo ameamua kwanza, anakubali kile ambacho Kiba anakifanya, lakini pia wamekuwa na muunganiko mzuri kwa maana ya maelewano mazuri pale ambapo wanakutana kwenye kazi moja, tunaita chemistry. Kwa hiyo chemistry ya Christian Bella pamoja na mtu mzima Alikiba wamekuwa wakimatch sana wakikaa kwenye kazi moja ama wakiingia kwenye project moja, na Bella anaamini hivyo, ndio maana akaamua kuweza kumweka tena mtu mzima Alikiba kupitia kwenye ngoma yake hiyo. Audio of course imetengenezwa chini ya Yogo Beats, ametendea haki mdundo mzuri ambao unasikika kwenye Chaku, lakini pia video ameishuti Traveler, zungumzia Msafiri kutokea Kwetu Studios. Ni miongoni mwa video ambayo ni nzuri kama kawaida. Msafiri siku zote tunafahamu kazi zake ambazo anazifanya zimekuwa na mvuto zaidi kila siku, na kama ambavyo industry pia inavyokwenda. Kwa hiyo mambo yamekuwa vizuri mpaka sasa hivi tayari imeshakwisha kuitazama video hiyo kupitia kwenye mtandao wa YouTube na zaidi ya watu 130,000, na mpaka sasa hivi tayari iko kwenye trend, kwa maana kwamba vitu ambavyo vinatazamwa zaidi kupitia kwenye mtandao wa YouTube kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, Chaku ya Christian Bella pamoja na mtu mzima Alikiba. Kwa hiyo kazi imetoka rasmi, na Alikiba pia amezungumza na kusema kwamba ni mara nyingi wamekuwa na ukaribu sana na Christian Bella, kwa maana yake ni kwamba pengine ndo inaweza ikawa sababu ya watu hawa wawili kuweza kukutana kirahisi kwenye ngoma ama kuweza kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu ya ukaribu ambao wamekuwa nao kila siku ama mara nyingi. Lakini pia wanazungumza Mara nyingi, na walikutana nyumbani ama walikuwa tu home, na ndiko ambako iliweza kuzaliwa hiyo project mpya ama hii project mpya ambayo tunaizungumzia ya Chaku ya mtu mzima Christian Bella. Hakuna mtu ambaye hafahamu uwezo wa Christian Bella, King of the Best Melodies, vile ambavyo amekuwa akifanya mabalaa kwenye ngoma zake na vile ambavyo amekuwa anafanya vizuri kwa kupitia sauti ambayo anayo yenye mvuto, lakini pia melodies ambazo amekuwa akizitumia. Kaisikilize, pata time sasa hivi, then pitia popote ambako unaweza kufanikiwa kuipata ngoma hii. Inaitwa Chaku, Christian Bella pamoja na mtu mzima Alikiba. Ni kazi ya pamoja ama ni ngoma ya pamoja. Then ukiisikiliza utaamini kila ambacho nakizungumza, kwa maana kwamba Christian Bella always amekuwa akifanya kazi nzuri kila ambapo anakuwa ameweza kuachia. Sasa kikubwa ambacho pengine nikwambie nachokizungumzia hapa ni kuhusiana na kazi hii ama ushirikiano ambao wamekuwa nao kati ya Christian Bella pamoja na mtu mzima King Kiba ama Alikiba. Ni project ya pili wamekutana ama kazi ya pili ambayo wamekutana pamoja, Alikiba akiwepo, lakini pia Christian Bella. Kazi ya kwanza ambayo iliweza kuwakutanisha kwa maana waliifanya pamoja Christian Bella pamoja na mtu mzima Alikiba ilikuwa ni miaka 3 mpaka sasa hivi imeshapita, ama miaka 3 toka kazi hiyo ilivyofanyika kati ya Christian Bella pamoja na mtu mzima Alikiba. Mpaka sasa hivi video tayari imeshatazamwa na watu zaidi ya milioni 9, kwa maana kwamba kwa hapa details ama kwa information zinavyoonekana tayari watu milioni 10 wameshakwisha kutazama, kwa ni zaidi ya watu milioni 9 mpaka sasa hivi. Ni kazi ambayo ilitoka mwaka, zungumzia kwa mara ya kwanza ambako iliachiwa ilikuwa ni mwaka 2015 na ilikuwa kipindi kama hiki cha sikukuu, naizungumzia Desemba. Kwa hiyo imekuwa kama imemechi hivi na siku na tarehe pamoja, kwa sababu kazi ya Alikiba na Christian Bella yanagharamia ambayo official video waliiachia siku ya tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2015, na leo wameachia tena kazi nyingine ama project nyingine ambayo imeweza kuwakutanisha ikiwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 12, lakini huu ikiwa ni mwaka 2019. Kwa hiyo miaka 3 katikati hapo wamekuja tena kuleta kazi nyingine mpya ambayo imefanyika. Kama ulikuwa ufahamu hilo, basi nimekufahamisha kwamba ngoma ama siku ambayo ilitoka na Gharamia ni the same ambayo pia wameachia Chaku ama wamelaunch Chaku. Siku na tarehe vimefanana, kasoro tu mwaka ndo umekuwa tofauti. Lakini pia kwenye video ya Nagharamia ambayo ilitoka mwaka 2015, video vixen ama mwanadada ambaye alionekana ama anaonekana kwenye video hiyo ni Tanasha Donna ambaye sasa hivi ni mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye yuko naye kwenye mahusiano, lakini pia wamebahatika kuweza kupata mtoto. Ni ndiye ambaye alionekana ama anaonekana kwenye video hiyo ya Nagharamia, na baadaye watu wamekuja kumfahamu Tanasha Donna, lakini mwanzo walikuwa hawafahamu pengine kuhusiana na hii, lakini baadaye Tanasha Donna alivyokuja kuwa kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, ndiko ambako watu sasa wakaanza kufuatilia na kuweza kugundua kwamba Tanasha Donna aliweza kutumika kama video vixen kwenye wimbo wa Nagharamia wa Alikiba pamoja na mtu mzima Christian Bella. Kwa hiyo ikawa story kubwa sana na vitu vingi ambavyo pia vilikuwa vinazungumzwa kuhusiana na Christian Bella, Alikiba pamoja na mwanadada Tanasha Donna. Sasa hii kazi mpya ambayo pia imetoka Christian Bella, watu walikuwa wanajaribu kuweza kuzungumzia na kuulizia kwa sababu tuliona kwenye hiyo project ya kwanza vipi kuhusiana na Tanasha Donna kwenye kazi hii, na amesema kwamba Tanasha Donna hajatumika tena kwenye kazi hii, ila wamemtumia mtu mwingine ambaye Anaonekana kwenye video ama video vixen mwingine kabisa ambaye ameweza kutumika kwenye kazi hiyo mpya ambayo imeachiwa, na kuzungumzia kuhusiana na ukaribu wake ama mahusiano yake kati ya yeye pamoja na mwanadada Tanasha Donna. Bella amesema kwamba kwa sasa hivi hawako tena karibu, ila zamani walikuwa na mawasiliano ama walikuwa wanawasiliana mara kwa mara, lakini kwa sasa hivi hakuna tena mawasiliano na imepungua, sio kama zamani. Kwa hiyo iko hivyo ama ndivyo ambavyo mtu mzima Christian Bella ameweza kuweka wazi kuhusiana na hiyo, lakini pia zile maswali kuhusiana na Tanasha Donna na nini na ukaribu wao imekuwa hivyo na mambo yamekwenda hivyo. Cha msingi na kikubwa, pitia kwenye mitandao tofauti tofauti ambayo kazi inapatikana ikiwemo YouTube na sehemu tofauti ambazo digital platform zote unaweza kukutana na Chaku ya Christian Bella pamoja na mtu mzima Alikiba, King Kiba. Ni kazi ya pamoja, project nyingine ya pili ya moto ambayo imetoka siku na tarehe ambayo ilitoka na gharamia ya Alikiba tena na Christian Bella. Una chochote ambacho unatamani kuweza kukiandika?